Mambo vipi mwanamichezo, masaa yanazidi kukimbia, masaa yanazidi kusogea. Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club kule nchini Misri kwenye dimba la Cairo International Stadium kufanya mapinduzi, kugeuza ile meza iliyofunikwa na Al Ahly kwenye dimba la Benjamin Mkapa, na wao wanakwenda kuipindua. Wanahitaji matokeo kuanzia magoli 2-0 ili waweze kusonga mbele zaidi, lakini pia iwapo wakamaliza dakika 90 kwa ushindi wa bao 1-0, nayo sio mbaya, kwa sababu sheria na kanuni za CAF zinasema mechi ikitamatika kwa sare ambayo timu zote zinalingana, basi mikwaju ya penati dakika 90 ndiyo itaamua. Hakuna extra time kwenye mashindano haya kwa sasa. Kwa hiyo wakishinda kama 1-0 watakuwa na advantage ya kwenda kwenye mikwaju ya penati na huenda bahati ikawa upande wao wakaenda nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Hiki ni kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club chini ya kocha Abdak Benchik ambacho kitamenyana dhidi ya mabingwa watetezi wa ligi ya mabingwa barani Afrika Al Ahly wakiwa kwenye dimba lao la nyumbani Cairo International Stadium. Goalkeeper ni Ayub Lakledi. Ayubu ndiye anapewa milingoti mitatu kutokana na kwamba Aishi Salum Manula yupo majeruhi. Al Salum atakuwa akisubiri kwenye mbao ndefu kuja kumsaidia Ayubu iwapo changamoto yoyote ikitokea. Lakini fullback wa kulia yupo Shomari Kapombe. Kapombe ni mzoefu wa michezo ya kimataifa. Simba Sports Club amecheza akiwa na Simba kwa muda mrefu. Lakini pia kushoto yupo Captain Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior. Huyu ni beki ambaye amecheza kwa kipindi kirefu akiwa na Simba, lakini hajawahi kuchuja kiwango chake. Isivyo bahati pia yupo mabeki wa kati Che Fondoh Malone na Inonga Baka Varane. Hao ndo mabeki wa katikati, Che Fondoh Malone na Inonga Baka Varane. Licha mchezo uliopita dhidi ya Ahly, Inonga hakuwa kwenye kiwango bora kama ambavyo tumemzoea. Isivyo bahati leo tena anarejea kusahihisha yale ambayo yalitokea kwenye mchezo uliopita. Viungo Fabrice Luamba Ngoma, Sadio Kanouté na Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka akicheza kama namba 10, Sadio namba 8, Fabrice Luamba Ngoma namba 6. Kibu Dennis akitokea pembeni, pa Omar Jobe akisimama kama namba 9, namba 11 akitoka Will Essomba Onana. Hiyo ni first 11 ya Simba Sports Club dhidi ya Al Ahly. Labda nirudie kutaja kwa jumla: Ayub Lakledi, Shomari Kapombe, Mohamed Hussein, Che Fondoh Malone, Inonga Baka Varane, Fabrice Luamba Ngoma, Kibu Dennis, Saido Ntibazonkiza, Pa Omar Jobe, Clatous Chota Chama, Mwamba wa Lusaka na Will Essomba Onana. Simba Sports Club wanahitaji matokeo ambayo yatawavusha. Wana kipindi kirefu sana wanaishia hatua ya robo fainali, na msimu huu wanataka kuvunja rekodi hiyo. Hawataki ajirudie yale ambayo yalijirudia kwenye msimu uliopita dhidi ya Wydad Athletic Club wakipasuka ugenini kwa mikwaju ya penati ambapo walipoteza robo fainali nyingine. Je, nini maoni yako kwa kikosi hiki? Asante na bye bye.